Bana, hii yako wewe.
Ajma'in. Nilipewa jukumu la kuweza kutaja majina ya watu maalumu ambao hao wamepambana kwa kiasi kikubwa katika kufanikisha hadhara yetu hii. Kila mmoja katika ninyi tunakushukuruni kwa kuweza kutukimbilia katika hili, lakini kuna vyeti vya watu maalumu hawa kwa asilimia kubwa zaidi wamepambana kuhakikisha hali inakuwa kama hivi. Mtu wa kwanza ni Mheshimiwa Yahaya Mwakindinga. Mwakindinga huyu ni mtendaji wa barafu, mtendaji wetu, tunamwomba aje mbele apate kupewa cheti na shekhe. Sharifa Yahaya, chukua mkono kwa shekhe hapo, pate baraka zake. Mtu wa pili ni Dr. Sufian Juma. Huyu ni mwenyekiti wa serikali za mtaa. Mwaka jana tulikuwa naye na leo pia tulikuwa naye kwenye zafa mpaka shughuli ya muda huu. Kashatoka? Tunakuomba mwenyekiti wa serikali za mtaa Dr. Sufian. Dr. Sufian, basi kama yuko mbali aje mwakilishi. Aje mwakilishi. Watatu Dahawa. Huyu atakuja kuwakilishwa na Suleimani Penza, ataipokea hiyo. Anamwakilisha Dahawa Suleimani Penza, mwakilishi. Ya nne ni ya Ahlu Khairi, ambayo hii itapokewa na mwenyekiti wetu. Na kuomba mwenyekiti wetu usogee mbele huko wa Ahlu Khairi. Ni katika watu ambao wanapambana usiku na mchana katika jambo hili. Ndio maneno ambayo anatufundisha mashehe zetu, aliyadu la tusafiku wahdaha, kidole kimoja kivunji chawa, au mkono mmoja ujipigi kofi wenyewe. Haya ni maneno ambayo tunapokea kwa walezi wetu, mashehe zetu. Nishamaliza ambayo nimetumwa. Linalofuata shekhe azungumze, naona tabu kumpa mimi, nikimwomba baba yangu mpatie. Mpatie shekhe.
Mimi katika mazungumzo yangu nilimtaja Dr. Sufiani peke yake. Kumbe kuna na wenzake, na wote hawa wanaingia pale ile nguzo ya mwanzo ya adlu wal umara. Hawa ni maamiri, hawa ni viongozi, wamewajibika katika nafasi zao, jambo limekuwa. Mwenyezi Mungu awazidishie kheri, Mwenyezi Mungu awafungulie mambo yao, Mwenyezi Mungu awaondoshee shida zao. Shukrani.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Sheikh Hamid Masudi Jongo, mwanawazuoni ambaye umri wa ujana akautumia katika ilmu na katika dini, ni kielelezo cha hili jambo analofanya vijana hapa. Sheikh Juma Bukuzi ambaye harakati zake zafahamika na athari aliyoiacha aliyoijenga katika Tanzania yetu hii na ambayo tayari ishaandikwa, ni kielelezo kwa hili vijana analolifanya, kwamba kuwe na legacy, jambo la kuacha. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefahamisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwadhimisha kijana, na dalili ya kuadhimishwa kijana ni wote watakaoingia peponi kwa nyumri zao, watakaokufa watu wametenda mambo ya kheri sana na walikuwa ni wazee, wote watarejeshwa katika umri wa ujana. Hii ni taadhima inaonyesha nafasi ya kijana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna ahlal jannati yadkhuluna aljanna jurdan murda biyadan ji'adan mukahhalin, lakini mahallu shahid abnaa 33. Hapo tuelezwa kwamba watu wataingia peponi wakiwa na umri wa miaka 33. Yeye Allah Subhanahu ambaye hakuna asiyejua kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir, angeingia peponi mzee katika umri wake wa uzee na akastarehe kama atakavyostarehe kijana. Lakini ili kuweka alama kwamba ujana ni nini, ikawa tumeelezwa kwamba wote watakaoingia peponi watarejeshwa katika umri wa miaka 33. Lakini pia ukitafiti hadithi hiyo na maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaonyesha umri huo ndio umri sana wa kustarehe katika dunia. Sasa ni vizuri starehe hizo ziwe ni zile ambazo ni halali. Ndio sababu kwamba watu wataingia peponi ambapo hakuna lolote isipokuwa ni starehe tu. Peponi chochote utakachotazama ni starehe, utakachokamata ni starehe, utakapokaa ni starehe, kila kitu ni starehe, utakayemuona ni starehe. Lakini starehe zote hizo zikafungamanishwa na umri wa ujana, kuonyesha kwamba starehe haswa na dunia hasa iko ujanani. Itakuwa sasa ni vichekesho kwa mzee ambaye ni umri mkubwa, bado dunia anaitaka sana. Lakini haina maana kwamba ikiwa wewe umeumbiwa na hali hizo, ndio sababu kijana ana bonus, ana bonus pale tunapoelezwa katika Qur'ani kwamba innal ladhina, nasema kwamba watini wazaituni waturi sini laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim, lakini thumma radadnahu asfala safilin Illa alladhina amanu wa amilu salihat falahum ajrun ghairu mamnun. Mahali nilipokuwa napataka ni hapo, falahum ajrun ghairu mamnun, wale ambao walioamini wakatenda matendo mema, hao Mwenyezi Mungu wameondosha katika wale watakaorejeshwa katika umri ambao ni asfala safilin, au katika maisha ya chini kabisa, ya chini kabisa. Hao asa falahum ajrun ghairu mamnun. Walipofasiri baadhi yao katika falahum ajrun ghairu mamnun, wameitegemea hadithi ya Mtume kwamba watu hao wana malipo yasiyotindika, yasiyokatika. Ni kwamba ni yale malipo jitihada ulizozifanya wakati wa ujana. Wewe umeshikamana na ibada sana wakati wa ujana mpaka uzee umekuingia hivyo, lakini ilikuwa ukisimama ukiswali na katika hali ya afya nzuri umejitahidi na ibada. Sasa umeingia uzee, huwezi tena kufanya ibada zile, basi wewe utalipwa hata kama umekaa juu ya kiti na huku unaswali, walipwa malipo yule ambaye kasimama, kwa sababu umri wa ujana, sharti tu ni kwamba umri wa ujana uliutumia vizuri. Mtihani ni pale ambapo mtu anaanza kuswali juu ya kiti naye ni mzee, ndio kwanza anaanza kuswali, lakini kuswali kwake kaa juu ya kiti, huyu haingii huko kwenye falahum ajrun ghairu mamnun. Kwa hiyo ujana ni tunu, lakini bila kusahau ndugu zangu vijana kwamba ujana ni jalala, yani uzee ni jalala la takataka za ujanani. Ngoja nirudie hapo kidogo. Uzee ni jalala la takataka za ujanani. Kila mmoja atakuja kuzeeka, lazima, ndivyo ilivyo. Kila utakavyoishi utazeeka. Muhimu umezeeshwa na nini? Itakuwa uzee ni jalala la takataka za ujanani kama umezeeshwa na kupiga kabari, umezeeshwa na kuvuta bangi, umezeeshwa na zina, umezeeshwa na kadha wa kadha. Kwa hiyo huu ujana kuwa tunu kwetu sisi, basi ni vizuri kuufanyia kazi kama alivyofanyia kazi Imamu Jaafar bin Hassan bin Abdul Karim bin Muhammad bin Abdul Rasul Al-Barzanji Al-Madani, ambayo ndio tunatumia sana tungo zake katika hadhara zetu hizi. Huyu amekufa ni kijana, kafa akiwa na umri wa miaka 49, lakini katika umri ni kijana kabisa, alikuwa ni mufti wa Madina. Kwa hiyo pigia mstari, Madina wakati huo, Madina ya kweli, hata sasa ni ya kweli, lakini watu wa zamani ni wa kweli zaidi kuliko wa sasa, ndivyo sivyo? Madina wakati huo mufti ni Imam Jaafar Barzanji. Kazaliwa Madina, kafa Madina 1128 Hijiria, kazaliwa kafa 1177. Kwa nyumri za Hijiria kafa akiwa na miaka 49. Umri wa miladia kafa akiwa na miaka 48. 1716 miladia mpaka 1764 amefariki akiwa na umri wa miaka 48. Kafa ni kijana, lakini athari yake ndio hii, twakusanyika miaka yote twasoma tungo zake na athari alizoziacha na namna jambo legacy aliyoiacha kubwa ni kumweleza Mtume kwa namna mbalimbali, mpaka kamweleza Mtume kwa hisia za watu kabla hajazaliwa, Hisia za watu zilikuwaje kwa Mtume Muhammad?